Expected or not, Kitui Governor Charity Ngilu will not be defending her seat as governor of Kitui in favor of one of Azimio's candidates eyeing that position. Now, Ngilu, who was cleared by the IEBC to vie for Kitui seat, is angling for higher position in Raila Odinga led Azimio la Umoja One Kenya coalition government if that coalition forms the next government. Jubilee's David Musila and Wiper Party's Julius Malombe are frontrunners in that race to succeed Ngilu as the next governor. Brenda Zeda Radido reports.
The political fight for about 2 million votes in the Lower Eastern region continued Wednesday with Azimio la Umoja One Kenya coalition campaigning for the presidential candidate Raila Odinga.
Nimukwasya mukakunia baba kura ethe president wa itano.
Consolidate support for the Azimio candidate, the Ukambani political matrix seems to have shifted a bit. One of the top region leaders, Charity Ngilu, is also the Kitui governor, has abandoned her bid to defend the seat and instead focus on Raila Odinga's national campaigns. The move now leaves the Jubilee Party's David Musila and Wiper Party's Julius Malombe to contest for the seat. Top Azimio leaders were concerned that friendly fire could cost the coalition that seat.
Mmeona hapa nyinyi vile mmeamua Mama Ngilu mtapeleka Nairobi, alafu Malombe hapa sasa.
The move by Ngilu now means she's angling for a senior position in Raila Odinga's Azimio government. Of late, she has become a permanent feature in Raila Odinga's national campaigns. During day two of Raila's campaigns in Ukambani, local leaders including Wiper leader Kalonzo Musyoka urged voters in Lower Eastern to back Raila Odinga's candidature in August polls.
Niliomba na nikaelewa na Mungu akanipa imani kwamba ili kuokoa Kenya kutokana na wafisadi wakora ambao wakichukua mamlaka ya Kenya hii hatutakuwa na nchi inaitwa Kenya. Nikaamua kwa roho safi nitamsaidia ndugu yangu Raila Amolo Odinga.
Ndio tunajua umesema masomo yatakuwa ni ya bure kutoka ECD mpaka university. Umesema kutakuwa na matibabu ya bure kwa wale hawajiwezi.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition flag bearer Raila Odinga also used the opportunity to drum up support for his plan for the country.
Maji iko na shida kabisa, na hapa Ukambani tuko na system ya mito mbili, Tana na Athi. Sasa sisi tunataka kufanya ni kujenga mabwawa ili wakati ile inanyesha sana tunavuna maji ya mvua, wakati ukame tuko na maji ya kutosha.
In 2017, Ngilu garnered 162,768 votes against Musila, then an independent candidate, at 109,793 votes, and Dr. Malombe, who had 72,182 votes. Brenda Zeda Radido, KTN News.
And while the Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga was campaigning in Ukambani region, his running